DW Dunia Yetu.
Haya msikilizaji, kwa muda huu utasikia siku chache baada ya kutangazwa hali ya mzingiro huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jeshi la waua waasi kadhaa.
Tunashukuru raia ambao wanaleta habari kwa wakati na wale ambao hawaleti habari kwa wakati waige hiyo mfano ili tuweze kuwa na amani ndani ya sekta yetu ya Rwenzori.
Hali bado si shwari Israel. Idadi nyingine kubwa wa Palestina imejeruhiwa baada ya makabiliano kati ya waandamanaji na vikosi vya usalama. Na Nigeria, changamoto za kiusalama za walazimisha wananchi kutoa shinikizo kwa Rais Buhari aondoke madarakani. Kama ulivyo utaratibu wa matangazo haya, unayo nafasi ya kushiriki. Muhimu tufuatilie katika ukurasa wetu wa Facebook, kadhalika na katika Instagram. Mamia ya watu wamejeruhiwa leo kufuatia makabiliano kati ya vikosi vya usalama vya Israel na Wapalestina mjini Jerusalem. Hayo yanajiri mnamo wakati maandamano ambayo yamepangwa sambamba na siku ambayo Israel ilichukua udhibiti wa mji huo mtakatifu mwaka 1967 yakitishia kusababisha vurugu zaidi. John Juma na mengi zaidi.
Kulingana na shirika la Hilal Nyekundu la Palestina, mamia ya watu wamejeruhiwa huku zaidi ya 50 wakilazwa tangu machafuko hayo yalipoanza Ijumaa iliyopita wakati wa ibada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Baada ya usiku uliojaa vurugu, Wapalestina waliwarushia maafisa wa usalama wa Israel mawe na vitu mbalimbali, huku maafisa hao wakijibu kwa kufyatua risasi za mipira, mabomu ya kushtua pamoja na gesi za kutoa machozi. Hayo ni kulingana na mwandishi mmoja wa habari wa shirika la habari la AFP. Machafuko hayo mabaya ndiyo ya hivi karibuni kuhusu mzozo wa Jerusalem tangu mwaka 2017, ambayo imechochewa na mvutano ambao umedumu kwa mwaka mmoja wa Wayahudi walowezi kutaka kuchukua udhibiti wa makazi ya karibu ya Wapalestina yaliyoko mashariki mwa Jerusalem, sehemu ambayo Israel ilichukua kwa nguvu. Kesi muhimu iliyopaswa kusikizwa mahakamani leo kuhusu eneo ambalo ni kitovu cha mzozo, Sheikh Jarrah, mashariki mwa Jerusalem, imeahirishwa. Kiongozi wa chama cha dini ya Kizayuni chenye misimamo mikali ya mrengo wa kulia, Bezalel Smotrich, pia ametangaza kuzuru wilaya hiyo yenye machafuko ya Jarrah. Kulikuwa na wasiwasi kwamba kutatokea ghasia zaidi wakati wa maandamano yaliyopangwa na Israel kuadhimisha ushindi wao walipochukua na kudhibiti Jerusalem mwaka 1967 baada ya vita vya siku sita, maadhimisho ambayo huitwa Siku ya Jerusalem katika taifa hilo la Kiyahudi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameitetea Israel kuhusu namna ambavyo imeshughulikia maandamano na vurugu hizo, akisema watafuata sheria na utaratibu vilivyo na kwa uwajibikaji, huku akisisitiza kuheshimu uhuru wa kuabudu kwa madhehebu yote. Hata hivyo, matendo ya Israel ya kuzidisha uhasama, hususan kufuatia makabiliano katika maeneo ya msikiti Al-Aqsa ambao ni eneo la tatu kwa utakatifu kwa Waislamu, imekosolewa vikali. Uturuki imetoa wito kwa Israel kukoma kuwashambulia Wapalestina. Mataifa yote sita ya Kiarabu ambayo yana uhusiano wa kidiplomasia na Israel zikiwemo Misri, Jordan, Umoja wa Falme za Kiarabu, Bahrain, Morocco na Sudan zimeishtumu Israel. Tunisia imesema Baraza la Usalama la Umoja Mataifa linatarajiwa kuandaa kikao cha faragha Jumatatu leo kulingana na ombi lake kuhusu machafuko hayo. Mabalozi wa Umoja wa Ulaya, Urusi na Marekani walioko Mashariki ya Kati pamoja na katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres na vilevile mkuu wa Kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis wote wametaka utulivu kurejeshwa.
Ni taarifa yake John Juma na hali ya mambo huko Israel. Wakati hali ya dharura katika mikoa ya Kivu ya Kaskazini pamoja na Ituri inaingia siku yake ya tano leo tangu kutangazwa na rais wa Kongo Felix Tshisekedi, wanajeshi wa DRC wanakabiliana jana na waasi wa ADF katika mji mdogo wa Halungapa, na taarifa zinasema kwamba waasi 10 waliuawa na silaha zao 6 kukamatwa na jeshi. Wakati huo huo, kuna ujumbe wa jeshi la Uganda uliowasili Beni katika maandalizi ya operesheni za pamoja kati ya jeshi la Uganda na lile la Kongo. John Kanyunyu na ripoti kamili kutoka Butembo.
Nous avons compté et vu 10 corps
Tumeona na kuhesabu maiti 10 ya wapiganaji wa ADF Na kukamata silaha 6 za kawaida AK47.
Des ADF ainsi 5 armes AK-47.
Huyo ni msemaji wa jeshi la Kongo katika sekta ya operesheni dhidi ya makundi ya waasi katika eneo la Beni na Lubero, akitangaza matokeo ya awali ya mapambano baina ya jeshi la serikali na waasi kutoka Uganda ADF katika mji mdogo wa Halungupa kwenye sekta ya Rwenzori jana Jumapili. Mafanikio hayo ya majeshi ya Kongo dhidi ya waasi wa ADF yamepokelewa kwa shangwe kubwa na mashirika ya kiraia ya sekta ya Rwenzori kwa namna ya pekee na yale ya wilaya na mji wa Beni kwa ujumla. Akizungumza na DW baada ya kuona maiti ya waasi wa ADF 10 waliouawa Halungupa, Meleki Mulala, mwenyekiti wa mashirika ya kiraia maarufu Nouvelle Societe Civile katika sekta ya Rwenzori, pamoja na kushangaa kuona mili ya ADF, anawaomba wakazi kuliunga mkono kikamilifu jeshi la Kongo ili kuhakikisha kwamba amani ya kudumu inarudi katika sekta ya Rwenzori. Huyu hapa Meleki Mulala.
Tunashukuru raia ambao wanaleta habari kwa wakati na wale ambao hawaleti habari kwa wakati waige hiyo mfano ili tuweze kuwa na amani ndani ya sekta yetu ya Rwenzori. Tulikuwa tunafikiri kama huyu ADF Nalu hafariki, lakini tumejionea kwa macho kwamba ADF anafariki na anafariki wengi. Tunafikiri kama kesho kesho kutwa itakuwa zaidi ya 10, na ndiyo maana tunaita raia yote kuweza kuwa na umoja, kuweza kuungana na jeshi.
Waasi wa ADF wakiwa kabla na baada ya kutangazwa kwa hali ya dharura na Rais Tshisekedi, wanaendelea kuvishambulia vijiji, kuwaua watu pamoja na kupora mali. Majeshi ya Kongo nayo yanasema kwamba yako na uwezo wa kupambana na ADF hadi pale watatokomezwa, jambo ambalo yanasema litaleta amani ya kudumu kurudi katika eneo hili, kama anavyosema Luteni Antony Mwalushai, msemaji wa FARDC jeshi la Kongo katika eneo la Beni na Lubero.
Nous sommes plus que déterminés pour finir une fois pour toutes.
Tumejipanga sawasawa ili tusonge mbele na kuwatokomeza hawa watu.
Notre objectif, c'est imposer la paix, donner la paix
Lengo letu ni kurudisha amani kwa nguvu, ili amani hiyo tuwapatie raia wetu, ili raia wa Beni wajisikie huru kuishi katika eneo ambalo mnapatikana amani ya kudumu.
à notre population et que cette population de Beni se sente vraiment à l'aise de vivre dans une zone où règne la paix.
John Kanyunyu, DW, Butembo.
DW tunavuma kwa kishindo.
Changamoto za kiusalama zinazoikabili Nigeria zimeibua hasira na wito wa kumtaka Rais Muhammadu Buhari aachie madaraka au aondolewe ofisini. Wachambuzi wanasema kuna hamu kutoka kwa wanajeshi na wanasiasa waliofadhaika ya kumpindua rais. Ripoti ya mwandishi wa DW Fred Muvunyi inasomwa na Saumu Njama.
Ripoti ya ujasusi iliyotolewa na makachero wa polisi imeonya kwamba wanasiasa wa zamani na wa sasa pamoja na viongozi wa dini walikuwa wanapanga kumwondoa madarakani Rais Buhari. Ripoti hiyo iliyochapishwa na huduma ya usalama wa jimbo ilikuja siku chache tu baada ya jeshi kuahidi kutii katiba na kujikita chini ya utawala wa raia na ikionya wanachama wake kujiepusha na siasa. Wanigeria wanasema hali imekuwa mbaya chini ya utawala wa Buhari tangu alipoingia madarakani mnamo mwaka 2015, huku muhula wake wa pili na wa mwisho ukitarajiwa kumalizika mnamo mwaka 2023.
I've been beaten, tortured.
Nimepigwa na kuteswa haswa wakati majambazi walipozungumza na wazazi wetu na kurudi bila habari njema. Wanatutesa kwa fimbo na bunduki zao.
Their guns, they beat us with the guns.
Fatima Mohamed, msichana mwenye umri wa miaka 23, akielezea madhila aliyopitia mikononi mwa watekaji nyara ambapo alikaa kwa siku 57. Fatima ni miongoni mwa wanafunzi 27 waliotekwa nyara mwezi Machi kutoka chuo cha misitu nchini Nigeria, jimbo la Kaduna. Yaliyomkuta Fatima yanalingana na maisha ya wanawake na wanaume wengi wanaoishi kaskazini mwa Nigeria waliowahi kutekwa na kudhulumiwa. Kulingana na mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu Dr. Awal Aliyu, zaidi ya wanafunzi 800 wametekwa nyara shuleni, wengi wao wakiwa ni wasichana.
Children are afraid of going to school.
Watoto wanaogopa kwenda shule, wazazi hawana raha tena kuwapeleka watoto shule. Hiyo itakuwa kikwazo kikubwa kwa maendeleo ya elimu kaskazini mwa Nigeria, na elimu ni uti wa mgongo wa kila kitu.
Education is the backbone of everything.
Akizungumza kupitia njia ya simu, mchambuzi wa masuala ya usalama Dr. Kabiru Adamu amesema kuzorota kwa usalama kote Nigeria kumezua hasira na hofu. Sasa uvumi umeenea kwamba mapinduzi ya kijeshi au mashtaka dhidi ya Rais Muhammadu Buhari yanakaribia. Dr. Adamu ameongezea kuwa ikiwa mapinduzi yatatokea, hayatatekelezwa na majenerali wanaohudumu kwa sababu wanafaidika na mfumo. Aidha, mchambuzi huyo amesema upatanishi kati ya wanasiasa na maafisa wa jeshi wenye kinyongo unafanya uwezekano wa mapinduzi kuwa mkubwa.
Ni sauti yake Saumu Njama na hali ya mambo huko Nigeria.